Serikali yake. Umejua ubaya wa Kenya ni moja, ndio ujue politics. Ukisaongea enda usome vitu watu wa comment watu wanatoa about you.
Ni ukweli.
Kuna wengine watakumwambia huyu kijana kuna future, na wengine wanakutusi, na utasema kuongea hapo huwezi jua kitu umesema ni nini. Jaribu uende uangalie kitu unaongea. Sometimes unaongea kitu mbaya, hata huwezi tamani kusikia jirani yake akisema, akisikia akiweka kwa nini yake Kwa ufa.
Kwa ufa.
Mimi nasema tuangalie mbele na ufikirie kabla ongee. Ukiangalia hii mambo ya kubetray mtu ilianza hata kabla Kenya tupate independent. Enda usome about Mau Mau. Betray ya kwanza alikuwa former president Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa anatoa siri ya watu wa Mau Mau anapelekea colonies. Hiyo enda usome. Huwezi jua kama ukisoma historia ya Kenya. Ukitoka hapo tunakuja early 90s kama tuna multi party. Betrayal ya pili alikuwa Martin Shikuku. Watu wanataka multi party, akina Oginga Odinga, watu wengi. Yeye akaenda akakula kwa estate out na Moi, kweli ama si ukweli? Hiyo ni namba ngapi?
Two.
Namba 2 ukisoma.
Number 3.
Namba 3 ni Kalonzo Musyoka 207.
Na Martha Karua usisahau.
Eh? Kalonzo Musyoka 207. Yeye bado Wakenya wanapigania nchi yao. Tunataka tujue kura iko wapi. Kibaki aliiba mpaka Kibaki karibu alikuwa anakubali. Kalonzo akasema yeye alishindwa, yeye hakuwa president. Kweli ama si kweli?
Kweli. Number 4.
Alafu tukikuja namba 4 bado ni wale wale tu. Naleta hapo wote, si kwa ubaya, napenda Jaluo yangu. Hakuna jina ya Jaluo umeshasikia hapo.
Iko.
We nyamaza tu. Martin Shikuku Western, Mzee Jomo Kenyatta Central, Kalonzo Eastern. Natafuta namba ngapi? Alafu hiyo yako utasema, nitakupea nafasi yako useme hiyo yako. Hiyo hiyo nitakupea. Sawa tu, nitakupea nafasi yangu mimi alafu kuja useme hiyo Jaluo. Alafu ya nne, hiyo ni ya tatu, ya nne. Ya nne tunakuja bado tu kama umeshazaliwa. Ya nne, I'm not afraid to say Mr. Uhuru Kenyatta. Sababu gani? Uhuru Kenyatta alikuwa na mamlaka. Unaona? Yeye ndiye alikuwa president. How comes kwa nyumba yako wewe ndiye the head kwa hiyo nyumba yako, alafu unasema ati first born mtoto yako anakubetray? Wewe ni mwanaume kweli?
Tunataka pesa yetu songa songa.
Wewe ni mjinga. Uko na right ya kupea huyo mtoto sumu akufe. Uko na right ya kumua. Sababu gani? Utakosa kumua na kesa huyu jirani amwekwe ndani, uuze shamba yako ndiye atolewe. Hasara ama si hasara?
Hasara.
Uhuru leo hii analia hasara. Ati kuna mtu alikuwa msaliti kwa serikali yake. No, Uhuru ndiye hakuwa strong kwa serikali yake. Angekuwa strong kama Moi, huyo jamaa angekuwa marehemu, tungejua mapema. Alikuwa na right ya kusema wewe mtu nani fulani, wewe ni betrayer, wewe nakufukuza. Hakuna mtu alifukuza, ama kuna mtu alifukuza hata kwa serikali yake. Alafu leo hii anakuja anasema oh, tumekataa. Uhuru, sababu gani nasema hivi? Uhuru ni betrayer namba ngapi? Nne. Uhuru alikuwa, kumbuka masaa watu wa Bomas, watu wanapigana na Uhuru alikuwa na mamlaka hata ya kupotea na Chebukati.
Si ndio?
Angepotea na Chebukati.
Hai.
Kwani Kenya ndiye itakuwa ya kwanza kupotea na mtu wa IEBC? Wangapi wameshapoteza nao?
Tuweki.
Hata huyu jirani hapo nani anaitwaje? Huyu Museveni. Wanafanya tu election hivi unasikia ameshapotea wametangaza. Uhuru angepotea na Chebukati, ule mama angetangaza.
Angetangaza Raila.
Saa hii unga ingekuwa 60 bob.
Hai.
Hey, hata saa hii kama unga ingeka, Raila angekataa, tungeenda maandamano juu Raila mwenyewe alisema akiingia school ni free. Pesa tutapewa ngiri sita. Tungekuwa tunaambia baba siku fulani tuko na clip. Ulisema ni ngiri sita, ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Hey, tungekuwa sasa hivi tukamwambia Raila wewe ni mbaya, wewe ni betrayer. Uniongeze tu moja alafu niende bwana, naomba tu. Sasa hiyo ni Uhuru. Hata kwa nyumba yako kaa strong. Hata kama mama yako na mpango wa kando, Anakulwa pale, lakini anasema ule bwana yako kama anajua kweli nitafukuzwa. Unaona? Ndiye nasema hivi. Hiyo mambo ya unasema Raila ni betray. No, usitai Raila. Dennis ni kujibu. Raila mwenyewe. Raila ndiye nasemanga watu wamerisk maisha yao dunia mzima. Ni Raila na Yesu Kristo peke yake. Wacha ni explain hiyo. Yesu Kristo alirisk maisha yake akienda msalaba, you one day one time uone Mungu mwenyewe face to face. Raila Amolo Odinga akakuja akarisk maisha yake akawekwa ndani for 8 years. One day one time uongee vile unaongea hapa. Raila Amolo Odinga akaenda kwa barabara karibu apigwe risasi. Mama yako na baba yako walikuwa kwa nyumba wanaangalia TV. Lewi ataingia na wapi? Lewi ataingia na wapi? Lewi ataingia na wapi? Je, one day one day mununue unga 110, unanunua mununui. Alafu bado unakuja unasema nani bete. Bwana. Wewe bwana unacheza na Raila Amolo Odinga. Unaona mambo ya Raila Amolo Odinga kuenda tu hivi inafanya sasa dawa unanunua pesa ngapi? Kama unataka mimi mtu na respect sana. Na naomba Mungu one day one day mkirudi second time, mtu ya kazi nataka kwenda pale mbele, tunaomba Raila Amolo Odinga kwe pale. Wakenya najua na ukabila na ubetani na wanasema unasema oh. Bado bwana ungenipea dakika 5. Number 2.